أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Swali muulizaji anauliza, mwanamke ambaye alikuwa ameota ndevu au akatokwa na sharubu, kwa maana katika kidevu chake na katika sehemu yake hii ya juu ya kuota sharubu, je, inafaa kwake yeye kuziondosha ndevu hizo na sharubu hizo? Naam, hili ni swali ambalo lilokuja na muulizaji anauliza hivyo, kwa maana jambo hilo mwanamke inaruhusika kwake yeye kuziondosha ndevu hizo ikiwa kwamba zimeota katika kidevu chake au sharubu ambazo zilikuwa zimeota katika sehemu yake hii ambayo ya mdomo wa juu ambapo panapoota sharubu. Baadhi ya maulamaa wamekwenda katika msimamo wa kusema kwamba hataondosha. Baadhi ya maulamaa wamekwenda kwamba hataondosha kwa sababu hayo ni katika maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemuumbia. Lakini baadhi ya maulamaa wamekwenda kwamba jambo hilo anastahili mwanamke kuliondosha kwa sababu jambo hilo linaharibu uso na litamfanya mwanamme akimbie, litamfanya mwanamme akimbie. Na maneno kama haya ndivyo alivyotoa fatwa al-Allama Ibn Uthaymeen ya kwamba mwanamke ikiwa kwamba kutakuwa kwake yeye kuna ndevu zimeota au sharubu ataziondosha ili kuweka uso katika hali ile ambayo ilikuwa kike, na jambo hilo ikiwa ataziacha zile ndevu zitamfanya kwamba akimbiwe na mwanamke. Na pia kuna maelezo ambayo wanasema maulama, yustahabu lilmar'ati izalatu ma nabata min sha'ri fi lihyatiha wa sharibiha, panapendezeshwa kwa mwanamke kuondosha yale ambayo alikuwa ameota katika nywele, fi lihyatiha, katika ndevu zake, ikiwa kwamba ameota ndevu basi anatakana aziondoshe, wa sharibiha, na katika sharubu zake. Wa hadha madhhabu alhanafiyya, na haya ni madhehebu ya Hanafia, wa Shafi'iyya, na vile vile ni madhehebu ya Shafi'iyya. Wadhalika, na hayo wanasema lianna hadha ash-sha'r nabitun fi mahalli ghairi mu'tadin. Wanasema maulama, wadhalika, na hayo lianna hadha ash-sha'r, kwa sababu nywele hizi nabitun, ni zenye kuota, fi mahali ghairi mu'tadin, katika sehemu ambayo ilikuwa sio sehemu ambayo ilikuwa imezoeleka kuota. Fahuwa mushawihu lilkhilqati, basi jambo hilo linakuwa lachafua lile umbile la yule mwanamke. Ndo kama ambavyo alivyokuwa ametoa fatwa al-Alama Ibn Uthaymeen akasema kwamba jambo hilo linapelekea kwamba kuharibu ule uso, kadhalika vile vile linapelekea jambo hilo kupelekea mwanamke akawa ni mwenye kukimbiwa na wanaume. Vile vile kuna kauli ya watu wa Malikia. Wa amma al-Malikia, ama watu wa Malikia, faqad sarrahu biwujubi halqi al-mar'a, wao wameweka wazi kabisa kwamba ni wajibu jambo la kunyoa mwanamke, ma nabata laha min lihyatin au sharibin, yani kile ambacho kilichokuwa kimeota kwake yeye mwanamke huyo katika ndevu au sharubu, wa sha'rin jasadiha, na nywele za kiwiliwili chake. Kwa maana wamekwenda wakasema kwamba jambo hilo ni jambo ambalo lilokuwa la wajibu. Watu wa Maliki wamekwenda hivyo wakasema kwamba ni wajibu mwanamke kunyoa. Ama watu wa Kishafi, kutoka kwa watu wa Kishafi wao kwa wao kunapokelewa kwamba istihbabu dhalika, kwamba kunapendezeshwa ikiwa mwanamke ameota ndevu basi azitoe na sharubu azitoe, lakini kuzitoa kwao wamemruhusu kwamba azitoe katika njia ya istihbab. Ama watu wa Maliki wao wakaenda katika jambo la wajibu, kwamba wakasema kwamba jambo hilo ni wajibu mwanamke atoe ndevu. Wa dhahiru madhhabi Ahmad ibn Hanbal, na dhahiri ya madhehebu Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, jawazu bihalqi, kwamba kujuzu vile vile kufanya nini, kuzinyoa zile ndevu kwa mwanamke ambazo zilikuwa zimeota, la binatfi, sio kwa kuzinyofoa zile ndevu. Waqayyadahu, na akafungamanisha maneno hayo Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala biidhni zawji wa ilmihi, kwa idhini ya mume ambaye alikuwa yuko nayo na kujua kwake mume kwamba mwanamke wake kwamba ametoa zile ndevu na sharubu. Kwa maana al-Alama Ibn Hajari akalifungamanisha jambo hilo akasema kwamba mwanamke atayafanya hayo kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya mume wake, ndiyo atanyoa zile ndevu ambazo zilikuwa zimeota Na sharubu ambazo zilikuwa zipo katika kidevu chake. Ikiwa mume anajua kwamba mke wake ana ndevu na ana sharubu na mume akawa kwamba hajaruhusu hilo, mwanamke anatakikana kwamba asizinyoe, na akitaka kuzinyoa ina maana kwamba amwambie mume wake. Na hayo ameeleza al-Alama Ibn Hajar, ukirudi katika Fathul Bari katika juzuu ya 10 ukurasa 378 utayakuta hayo, kwa maana al-Alama Ibn Hajari amefungamanisha katika kifungo hicho cha kwamba mume ndio ambaye atoe idhini ya kunyolewa hizo ndevu, ndio mwanamke atanyoa ndevu ambazo zilikuwa zimeota katika kidevu chake, na mume wanajua jambo hilo la kunyolewa ndevu. Waqad allala almujizuna lihalqi almar'ati sha'ra wajhiha wa badaniha biannahu tarkahu muthlatun fi haqqiha wa lianna fihi tashabbuha an-nisa'i birrijali. Wametolea sababu wale ambao wenye kujuzisha na ambao walikuwa wamekwenda katika jambo la kusema mwanamke kwamba anatakana kwamba azinyoe ndevu zake zilizoota katika kidevu, na vile vile atoe nywele ndevu zake ambazo zilizokuwa zipo katika sehemu ya sharubu, nywele zake zilizokuwa katika sharubu. Wakasema kwa sababu jambo hilo inapelekea ndani yake kujifananisha na kuondosha ule uhalisia ule mwanamke, kwa maana mwanamke akiwa na ndevu, basi jambo hilo linapelekea kwamba kujifananisha na nani? Kujifananisha na wanaume. Kwa maana wakasema hivyo. Alhasil, baadhi ya maulama katika masala haya ya mwanamke ambaye alikuwa ameota ndevu katika kidevu chake au ameota sharubu, wako ambao walikuwa wamekwenda kwamba hatozitoa kwa sababu hayo ni katika maumbile, akizitoa maana yake atakuwa anabadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wako ambao walikuwa wamekwenda kwamba mwanamke atazitoa ndevu hizo na kuziondosha moja kwa moja, na huu ndio msimamo ambao wenye nguvu, kwa sababu mwanamke ameumbiwa katika hali hiyo. Na ndio maana Sheikh Al-Albani alipoulizwa kuhusiana mwanamke kunyoa ndevu zake, akasema, alipomuuliza yule muulizaji akasema sihhatu wala afya. Jawabu lake likawa kwamba ni siha na afya, kwamba jambo hilo ndani yake kuna siha na afya, yani katika hali kama hiyo. Yule muulizaji akamuuliza tena akamwambia, waangalie yale ambayo wanafanya katika miji yao, katika fatwa ambazo maulama wa miji yao walikuwa wanafanya. Kwa hiyo kuonyesha kwamba jambo hili lina ikhtilafu ndani yake, lakini kauli ambayo ilikuwa aqrabu ila sawab kwamba mwanamke ni kuzitoa zile ndevu zake ambazo zilikuwa zimeota, lakini kwa ruhusa ya mume wake, kwa maana atoe ndevu zile kwa ruhusa mume wake. Huenda kwa pengine mume wake kwa kule yule mwanamke kuota ndevu ndiyo mume wake akawa anapenda na ndiyo zikawa zinamvutia. Kwa hiyo mwanamke atatekana kwamba zibakishe ndevu hizo, asizitoe, kwa sababu mume wake ndio ambazo zinazomkuna na ndio ambazo zinazomvutia na kupendezeshwa kwa kule kumuona mke wake kwamba ana ndevu au sharubu. Sharubu zimekuja hadithi hii kwamba haina pingamizi, kwa maana atatoa tu zile sharubu, lakini kwamba utata upo katika ndevu, mwanamke kuota ndevu vipi katika kuota ndevu kwamba atazitoa au hatazitoa. Kwa hiyo kauli ambayo ilikuwa sahihi atazitoa, na ikiwa yeye kwamba ameolewa basi asizitoe isipokuwa kwa idhini ya mume wake na kujua kwake mume wake kwa kule kuzitoa ndevu hizo mwanamke. Kwa hiyo swali kwa mujibu wa swali, mwanamke atatoa ndevu zake na atakiweka kidevu chake katika hali ambayo ya kutokuwa na ndevu, pamoja na kwamba kuna khilafu ambazo zilikuwa zipo baina ya ahlul ilmi kuhusiana na masala haya, lakini kauli iliyokuwa sahihi mwanamke ni kuzitoa zile ndevu zake na kuwa kidevu, yani kuwa kidevu cha mwanamke kutokuwa na ndevu ili mwanamme apate kufutika. Lakini haya tunayasema kama ambavyo Ibn Hajar alipofungamanisha, yani kwamba kwa idhini ya mume wake ndiyo mwanamke atafanya nini, atazitoa zile ndevu, ikiwa mume wake amemwambia kwamba azitoe hizo ndevu na kidevu kiwe kiko kisafi, basi mwanamke atayafanya hayo. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wallahu a'lam.